Na mtazamaji, ni mkurugenzi wa JAYRUTTY Investment Company Limited Joseph Rwegasira akiwa na mchezaji aliyemsajili yeye Inno Jospin Loemba, mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, hapa akiwa anamkabidhi gari kama ambavyo unashuhudia hivyo, gari ambayo JAYRUTTY atakuja kueleza baadaye ameinunua ama na mkataba wake na Inno Jospin Loemba ni sehemu ya mkataba ama nini kwenye makabidhiano haya. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kiungo wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kiungo mshambuliaji Inno Jospin Loemba baada ya kazi nzito aloifanya pale New Amaan Complex Guantanamo Zanzibar, mechi dhidi ya Young Africans. Leo anakula zawadi ya gari kutoka kwa mtaalamu Joseph Rwegasira maarufu JAYRUTTY, kama ambavyo unashuhudia muonekano wa gari hiyo ukiwa bado ni mpya kabisa kama ambavyo unashuhudia sasa. Inno Jospin Loemba mitaa ya Dar es Salaam atatamba akiwa humu ndani, mitaa ya jiji la Dar es Salaam, maeneo mbalimbali mjini.
Crown itamsaidia kupita sehemu mbalimbali.
Crown itamsaidia maeneo mbalimbali, itamsaidia akitaka kusafiri Sinza kwenda Tabata, usafiri upo huu.
Yangu anasema itamsaidia katika kupita kwenye mitaa viunga vya Sinza, Magomeni kwenda Tabata, chuma ipo hiyo.
Usafiri upo, hana shida. Sasa Inno Jospin Loemba mitaa ya Dar es Salaam anatamba tu.
Bodaboda ameziaga sasa.
Hakuna tena bodaboda sasa hivi mitaa. Ataijua usafiri si anao, lazima
Au atampa na mtu wa kumuongoza.
yeye atachagua mwenyewe kwa sababu gari ipo, usafiri upo, wachezaji pia wenyeji
Chumvi hapo anamuongoza.
Na hii kwenda kwenye media day Bunju kule, tutaifanya sample, tutapanda sisi wachache kwa ajili ya
wapo. Kwenda kwenye media day tuipime upepo, lazima tuipime upepo chuma ya Inno Jospin Loemba kama ambavyo unashuhudia. Yupo pia mwanasheria wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tumsikie Joseph Rwegasira JAYRUTTY anasemaje hapa. Ndio mwanzo ameanza kabla ya ile iriza ama ni nini? Subiri hapa tutasikia mambo kutoka kwake. Sasa hapa